Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Yes, bwana, moja kati ya taarifa kubwa ambayo tunakusogezea mezani ni kuhusiana na msimamo wa ligi kuu ya NBC ambapo mpaka sasa tunashuhudia timu zote zinazoshiriki ligi kuu ya NBC, yani timu 16 zimeweza kucheza michezo 16 na mzunguko wa raundi ya pili umeweza kuanza, huku baadhi ya timu nyingine zikiwa tayari zimeshacheza mzunguko wa 17. Kwa hiyo kwa upande mwingine, huu ndio msimamo wa ligi kuu ya NBC msimu wa mwaka 2021 2022. Kabla tujaendelea mbali, nenda eneo la comment, ka comment ni timu gani ambayo unaamini msimu huu itakwenda kuchukua ubingwa huu. Nenda ka comment kama ni Azam, kama ni Yanga, kama ni Simba, kama ni Tanzania Prisons, ka comment hapo kisha tuambie kwa upande wako unaikubali timu yako kwa asilimia ngapi? Siku ya leo tunataka tuijue timu ambayo inakwenda kuchukua ubingwa wa ligi kuu ya NBC. Tukienda kuanzia timu zinazoshiriki ligi kuu ya NBC ni timu 16. Sasa huu ndio msimamo wa ligi kuu ya NBC. Nafasi ya 16 inakamatwa na timu ya soka ya Tanzania Prisons, ambapo Tanzania Prisons wao mpaka sasa wamecheza michezo 17, wameshinda michezo mitatu, wamepoteza michezo 10 na kutoa sare michezo minne. Klabu ya soka ya Tanzania Prisons wanaburuza mkia wakiwa na alama 13. Nafasi ya 15 inakamatwa na Mbeya Kwanza. Mbeya Kwanza kutokea Mbeya, wao wamecheza michezo 16, wameshinda michezo miwili, wamesare michezo 7 na kupoteza michezo 7. Wana alama 13 zinazowafanya Mbeya Kwanza kukamata nafasi ya 15. Lakini nafasi ya 14 inakwenda kwa Biashara United kutokea Mara. Biashara United wao wamecheza michezo 16. Katika michezo 16 ambayo Biashara wamecheza, wameshinda michezo miwili, wamedraw michezo 9 na kupoteza michezo mitano. Wana alama 15 zinazowafanya Biashara kukamata nafasi ya 14. Nafasi ya 13 inakwenda kwa Ruvu Shooting kutokea Pwani. Ruvu Shooting wao wamecheza michezo 16, wameshinda michezo minne, wamedraw michezo minne na kupoteza michezo 8. Wana alama 16 zinazowafanya Ruvu Shooting kukaa nafasi ya 13. Nafasi ya 12 katika msimamo wa ligi kuu ya NBC inakamatwa na klabu ya soka ya Mtibwa Sugar kutokea Morogoro. Mtibwa Sugar wamecheza michezo 17, wameshinda michezo mitatu, wamesare michezo 7 na kupoteza michezo 7. Wana pointi 16 zinazowafanya Mtibwa kukamata nafasi ya 12 katika msimamo wa ligi kuu ya NBC. Lakini nafasi ya 11 inakamatwa na Dodoma Jiji FC kutokea mkoani Dodoma. Kwa upande mwingine Dodoma Jiji wao wamecheza michezo 16, wameshinda michezo minne, wamesare michezo 6 na kupoteza michezo 6. Dodoma Jiji wao wana alama 18 zinazowafanya kukamata nafasi ya 11 katika msimamo wa ligi kuu ya NBC. Lakini nafasi ya 10 inakamatwa na timu ya soka ya Coastal Union ya Tanga. Wamecheza michezo 16, wameshinda michezo minne, wamepoteza michezo 6 na kutoa sare michezo 6. Coastal Union ya Tanga wana alama 18 zinazowafanya kukamata nafasi ya 10 katika msimamo wa ligi kuu ya NBC. Nafasi ya 9 inakwenda kwa Polisi Tanzania kutokea Moshi kule. Polisi Tanzania wao wamecheza michezo 16, wameshinda michezo minne, wamesare michezo 7 na kupoteza michezo mitano. Wana alama 19 zinazowafanya kukamata nafasi ya 9 katika msimamo wa ligi kuu ya NBC. Lakini nafasi ya 8 inakwenda kwa Kagera Sugar, wao wamecheza michezo 17, wameshinda michezo mitano, wamepoteza michezo 6 na kutoa sare michezo 6. Wana alama 21 zinazowafanya Kagera Sugar kutokea Kagera kukamata nafasi ya 8. Nafasi ya 7 inakwenda kwa Geita Gold kutokea Mwanza. Wamecheza michezo 16, wameshinda michezo mitano, wamesare michezo 6 na kupoteza michezo mitano. Wana alama 21 zinazowafanya Geita Gold kukamata nafasi ya 7 katika msimamo wa ligi kuu ya NBC. Lakini nafasi ya 6 inakwenda kwa KMC kutokea Kinondoni Manispaa.
Wao wamecheza michezo 16, wameshinda michezo mitano, wamedraw michezo 7 na kupoteza michezo minne, wana alama 22 zinazofanya kukamata nafasi ya sita katika msimamo wa ligi kuu ya NBC. Nafasi ya tano inakwenda kwa Mbeya City kutokea Mbeya, wamecheza michezo 16, wameshinda michezo mitano, wamedraw michezo 9, wamepoteza michezo miwili. Wana alama 24 zinazowafanya Mbeya City kukamata nafasi ya tano, huku nafasi ya nne inakamatwa na Namungo Football Club kutokea Mtwara. Namungo wamecheza michezo 17, wameshinda michezo 6, wamedraw michezo 7 na kupoteza michezo minne, wana alama 25 zinazofanya kukamata nafasi ya nne katika msimamo wa ligi kuu ya NBC. Nafasi ya tatu inakamatwa na Azam kutokea Dar es Salaam Chamazi, wao wamecheza michezo 16, wameshinda michezo 7, wamedraw michezo minne na kupoteza michezo mitano, wameshinda mabao 20 na wao kuruhusu mabao 14. Kwa hiyo negative yao ni magoli wana faida ya magoli 6, wana alama 25 zinazofanya Azam kukamata nafasi ya tatu, huku nafasi ya pili inakamatwa na klabu ya soka ya Simba kutokea Dar es Salaam, wamecheza michezo 16, wameshinda michezo 10, wamedraw michezo minne na kupoteza michezo miwili. Wameshinda magoli 19 na wao kuruhusu mabao 6, tofauti ya magoli ni magoli 13, wana alama 34 zinazofanya Simba kukamata nafasi ya pili katika msimamo wa ligi kuu ya NBC. Yanga Sports Club wamecheza michezo 16, wameshinda michezo 13, wamedraw michezo mitatu na ndio timu ambayo haijapoteza mchezo wowote. Wameshinda mabao 28, wameruhusu mabao 4, wana pointi 42 zinazowafanya Yanga kukamata nafasi ya kwanza katika msimamo wa ligi kuu ya NBC. Bwana, huo ndio msimamo. Hebu nenda eneo la comment, ka comment kwa upande wako unaiona timu gani itakwenda kutoa ubingwa msimu huu? Asante kwa kuwa nasi, bye bye.